Miongoni mwa waimbaji kutoka Bomani. Bomani ndio. Wamehudhuria nao katika sikukuu ya vibanda hii. Pengine mama, tujuze tu kwa jina, unaitwa nani?
Naitwa Mary Joseph.
Wewe ni mwimbaji wa Bomani. Umehamasika vipi hasa kuja kufunga makambi hapa Kidinda?
Nimehamasika tu niliposikia kwamba kuna sikukuu ya vibanda. Hasa niliposikia kuna Pastor Makunja ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia na karama ya maombi, nikaona nihusike kufunga makambi haya.
Pengine kwenye maombi unahisi kuna badiliko gani ambayo umelipata la kiroho kutoka kwako?
Badiliko nililolipata la kiroho, kwanza kabisa kuna neno moja mchungaji amelisema kwamba ambapo wote tumekuja hapa kwa njia ya maombi tumesamehewa dhambi. Kwa hiyo nahisi uwepo wa Mungu katika moyoni mwangu.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Barikiwa sana.
Haya.
Tuliwamisi.
Na sisi tuliwamisi pia.
Tutakuja, lakini siku yoyote msisita pale Bomani tutakuja.
Haya, karibuni. Ila mwaka huu tulikuwa na wimbo mmoja wa Kivumbi.
Kivumbi. Unaweza ukaimba kidogo hata ka chorus? Hebu jaribu.
Twaleta sadaka zetu za shukrani kwa rinzi wa Bwana toka mwaka jana. Tunaomba tena Bwana tulinde, mkono wako wingu lako lituongoze kwa ulinzi wa Bwana.
Basi utakuja kunipa.
Tukushukuru Bwana.
Utakuja kunipa audio hiyo. Utakuja unipe.
Haya, usijali.
Asante sana mama. Lakini hapa nakutana na miongoni mwa vijana, timu nzima ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Wengine walikuwa waonekana walikuwa nyuma ya kamera tu. Wako hapa nao wanapata pumziko la kufunga makambi. Huyu ni Bwana Maganiko, lakini huyu hapa ni Kaka Chazi. Maganiko tulikuwa naye alikuwa kule makambi ya Mbugani, nisiataje sana, unaweza kaeleza kwa ufupi?
Makambi ya Mbugani.
Mbugani, lakini pia Kagongwa,
Tukaenda Kagongwa, tukaenda Mgusu, tukatoka Bariadi, Bariadi tena.
Mgusu, lakini Bariadi. Pengine sasa kwa kule ambako wengine walikuwa waoni, unaweza kutujuza tu kwa ufupi kwamba walibarikiwa vipi na huduma zenu?
Kwa kweli watu walibarikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa wale watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kufika katika sehemu husika, sisi tuliwafikia kwa njia ya mtandao. Namaanisha watu walikuwa wanabarikiwa kupitia online ambazo tulikuwa tuna stream live na zingine tulikuwa tuna upload kama Matendo ya Kanisa pamoja na Starlight. Starlight tulikuwa live sometime, hususan kambi la Mbugani tulikuwa live siku zote za wiki, yani siku yote ya wiki tulikuwa live. Pia Mgusu tulibarikiwa na kwenda live kwa siku chache, lakini mahubiri yote yako Star, Amina Matendo ya Kanisa.
Yako. Matendo ya Kanisa.
Pia na watu waliongoka of course. Watu walikubali kazi tunayofanya sisi kama Star Religion kupitia vituo vyake vya Starlight pamoja na Matendo ya Kanisa walibarikiwa. Yeah.
Pengine sasa unaweza kutujuza kwa ufupi tu, umezunguka takriban makanisa hayo. Unadhani ni kitu gani cha tofauti ulichokiona tofauti mwaka ya mwaka jana tulikuwa na wewe, tumezunguka sana, na mwaka huu pia tumezunguka, umeona kuna utofauti upi kati ya makambi haya?
Mwaka huu watu wameamka sana sana, yani kwa asilimia kubwa tofauti na mwaka jana. Kiasi kwamba kila kanisa lilikuwa linatamani tuende tukafanye huduma kwake kuliko mwaka jana, yani mpaka uweze kupiga simu mchungaji tuje, lakini mwaka huu kanisa lenyewe linakwambia bwana uje bwana, uje njoo kwenye kanisa langu, hamna shida, sijui nini.
Kweli. Tuje. Mnapigiwa.
Yani ilikuwa poa sana. Huduma ya maradhi kwa kweli tumehudumiwa vizuri sana makanisa yote, sio Mgusu, sio Bondeni, sio sijui Kagongwa.
Yeah. Ne.
Kwa kweli mwaka huu alijipanga, hususan kwenye kula. Mimi napenda kula, yaani hakuna kambi ilikuwa limelegea.
Kwenye kula?
Watu bwana we mtazamaji, watu tumekula. Yaani kwa kweli makambi yote Mungu awabariki. Mwaka ujao Tuhakikishe kila siku ng'ombe inaanguka.
Ng'ombe inaanguka, kuku
Kwa sababu kuku sasa kama kuku mpaka nilikuwa nasema leo nile kuku mkia au tule dagaa.
au dagaa.
Dagaa kwa kweli wengine tuna magonjwa ya madonda ya tumbo.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Maganiko, ni mpiga picha na lakini pia ni graphics wa Star Religion, lakini pia Starlight na Matendo ya Kanisa Media. Niko hapa na mpiga picha naye. Utajitambulisha kwa majina, wanakufahamu. Ukiitwa ukaitika unatambulika kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Charles Yegera, ni mfanyakazi wa Starlight Star Region pia na Mtindo wa Kanisa Media.
Pengine tueleze we, katika makambi haya tumeanza tarehe 26 mwezi wa 6 na leo tunahitimisha makambi haya katika jimbo hili la South Nyanza. Kwako binafsi umebarikiwa vipi na mikutano hii?
Kikweli nimebarikiwa sehemu kubwa sana ya maisha yangu, kwa sababu ingawapo tulikuwa ni umoja wa wahudumu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia tulikuwa tunajifunza mambo mengi kapita kwenye madarasa na hata huduma kuna vipindi vyote ambavyo vilikuwa vinafanyika, maana sisi tulikuwa nahisi kama sisi tumebarikiwa kuliko watu wengi, maana tulikuwa tunahudhuria makambi mengi na tumeona wahudumu wengi, wakufunzi wengi, na tumebarikiwa zaidi kwa mambo yote ambayo alikuwa anayafanya, mafundisho yote.
Pengine sasa sogea tu kidogo hapo kaka. Pengine unaweza ukatueleza tu ni changamoto zipi ambazo umeziona katika binamu. Usiondoke kwanza, usiondoke binamu. Changamoto zipi umeziona katika kazi ambayo umeifanya? Pengine wengine walikuwa wanatamani tuwepo, lakini tunaenda siku moja tu, pengine tumeenda wiki, wengine tumeenda siku tatu.
Changamoto ambayo nimeiona au niseme, naweza kusema ni changamoto au mibaraka, tulikuwa tunahitajika sehemu nyingi sana sana, na bahati nzuri au bahati mbaya makambi mengi yalikuwa yanagongana. No, hadi watu wanatamani njoni tu siku moja. Kama nakumbuka kuna sehemu tumepita nyingi, tulikuwa tunaenda siku moja, tumepita pale Nyakato, tumefanya huduma nzuri siku moja Maina, tumeenda kule Munze kwa Pastor nani kule tukala vitu vizuri zaidi, na yote ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu.
Maina, Munze, Mbaga. Rubaga penyewe tu tumeenda pale.
Na Rubaga tumeenda, yes, yote hayo ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kufanya kazi yake. Kikweli mimi najivunia sana kufanya kazi, maana naona ninabarikiwa ninavyoendelea kuifanya hii kazi na bado naendelea kujimarika kiroho.
Sasa we nenda kwenye kamera, dada Priscilla naye atakuja hapa naye tumuhoji kidogo, au na neno moja kwa mtazamaji, ajiandae nini sasa kikubwa zaidi mara baada ya uhitimishaji wa sikukuu ya vibanda
Mimi nachotaka kumshauri mtazamaji na msikilizaji ni jambo moja tu, aendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii na pia katika channel ya Star Region.
ya Star Religion.
Tutakuja na vipindi vizuri vizuri na vingine na bora zaidi. Jambo moja tu, tunataka wote kusudi letu kupaa.
Ya kupaa.
Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kumbuka hashtag yetu ni kukusudia kupaa. Yes. Naam, unaweza ukaenda kwenye kamera pale. Bwana Binamu. Sasa tumetoka katika hitimisho la sikukuu ya vibanda. Nadhani tumetengeneza vipindi almost kama 200 hivi na watazamaji bado hawajaviona. Unategemea kitakuwa na ubora gani sana tofauti na mwaka jana ilivyokuwa inaruka katika channel ya Star Religion?
Ukizungumzia ubora kwa sasa hivi tumeboresha sana kuliko mwaka jana. Hata ukiangalia stream live ambayo tunaenda ni ile high quality ya 720 mpaka sometime tunaenda mpaka 1080.
High quality. 20. 1080.
Yaani ni kitu ambacho tumekiboresha, na sisi kama sisi tunachotaka mtu akiwa anatuangalia anaangalia kitu clear.
Clear, yes.
Sio aanze kumtafuta hivi huyu ndio mhubiri alikuwa anahubiri au hapana. Yaani sisi ukiangalia unaangalia mpaka chunusi. Na kuassume au kufanya proof of that one, wanaweza kaingia kwenye YouTube channel ya Matendo ya Kanisa au Starlight wakaangalia quality ilivyo.
YouTube. Starlight. Kazi ilivyoenda. Waangalie mwaka jana na mwaka huu.
Alafu kitu kingine ambacho tumebarikiwa mpenzi mtazamaji, makambi haya yalikuwa na mubaraka mkubwa. Mubaraka mkubwa kwa sababu tumeshuti mpaka harusi.
Mpaka harusi. Mpaka harusi.
Tumeweza kupata harusi. Yaani ndani ya kambi tunamaliza kambi, mtu anaolewa na kuoa na tukarusha live.
Na tukarusha live.
Yaani sisi tunarusha live kuanzia harusi mpaka nanili eti msiba.
720. Ukumbini.
Msiba na msiba tulishuti hadi msiba.
Msiba na msiba. Sawa, lakini hatukurusha live kwa sababu kulingana na protocol
Hatukurusha live. Yes, ya kiuandishi.
ya kuandishi.
Watarajie nini sasa watazamaji katika vipindi ambavyo vimetengenezwa ambavyo vitaanza kuruka Star League?
Of course watarajia kupata mibaraka mikubwa kutokana na vile vipindi tulivyoviandaa, kwa sababu tutawatengenezea kitu ambacho ni bora, ambacho hakitomfanya mtazamaji yoyote yule haboreke, bali atakuwa anatamani tu kila muda aendelee kukaa na kutizama nini kinaendelea.
Ndo wanataka wao.
Alafu kwa wale wapenzi wa nyimbo, jamani, tumetembea makambi mengi, kwa hiyo nyimbo au kubarikiwa kupitia njia ya uimbaji ziko, yani tuna kwaya nyingi, kwaya za vijana, kwaya kongo, yale ya kwa kweli magitaa wanapiga, wanapiga.
Priscilla njoo, dada Priscilla njoo. Nyingi ajabu. Alafu nyingi za magitaa.
Mungu awabariki sana. Kaka, habari yako? Samahani kidogo. Sogea tu hapo tutete kidogo. Sogea kwa hapa hivi.
Haina shida.
Habari yako kaka? Umependeza sana na suti yako, na mimi pia natamani. Wewe ni mwimbaji?
Mwimbaji kwaya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyaumata.
Unaimba kwaya gani? Sasa ili mtazamaji aweze kujua kabisa wewe unaimba, hatujui sauti ya ngapi. Tupe kitu kwanza, alafu waambie watazamaji umebarikiwa nini na makambi ya hapa Kidinda.
Kidinda.
Kidinda, mtazamaji unalitamka Kisukuma Kidinda.
Kidinda.
Tupe neno, tupe nyimbo kidogo, alafu tuambie umebarikiwaje na kambi hili la Kidinda.
Kambi la Kidinda nimebarikiwa sana.
Tupe.
Tupe vitu, atupe vitu.
Mimi naimba sauti ya 7 na 8.
Mimi naimbaga sauti ya kwanza kichanga.
Haya, twende.
Niwaimbie wimbo.
Wimbo tu wowote.
Tuimbie wimbo.
Okay, sawa.
Alafu sisi tutaimba mimi sauti ya kwanza, alafu wewe imba hata ya pili.
Haya, sawa.
Twende baba.
Okay.
Tukupe key. Au tumeenda haraka sana?
Tazama yuaja upesi Yesu, kila jicho litamwona. Siyo seremala tena wa Nazareti, bali akiwa mfalme. Yuaja, tazama yuaja upesi Yesu, kila jicho litamwona. Siyo seremala tena wa Nazareti, bali akiwa mfalme.
Amina.
Amina.
Asante sana. Asante sana, ubarikiwe. Kweli wewe ni sauti ya 4.
Unaweza ukatuma salamu kwa watu wawili.
Salamu, mbarikiwe sana.
Amina. Amina jamani.
Amina, amina kubwa.
Salamu ya kwanza ni sisi tumebarikiwa.
Sisi tumebarikiwa.
Mbarikiwe sana.
Ya kwanza, ya pili.
Mbarikiwe sana kwa ujumla mliokuwa mnarusha matangazo. Mungu azidi kuwabariki sana.
Makofi mengi brother. Amina sana bro. Salamu ya pili.
Salamu ya pili. Salamu ya pili pia wabarikiwe sana kwaya kutoka Eden kule mtaa wa Igoma Mwanza.
Blaza, blaza, blaza njoo.
Brother, njoo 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 njoo.
Kuna salamu yenu hapa. Njoo, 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 njoo.
Alafu bahati nzuri kapita.
Bahati nzuri amepita hapa hapa. Njoo blaza.
Bahati nzuri, njoo pokezi salamu kwanza.
Njoo, njoo, njoo bro.
Mtazamaji, ni mubaraka mkubwa baada ya mtu kutaja.
Njoo, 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 njoo. Kuna salamu ya pili mmepewa Edeni, ipokee, mnaipokea?
Unaipokea?
Tunaipokea. Nenda bro, nenda bro.
Amina, mbarikiwe sana.
Salamu ya tatu, maana umetupa nani sana?
Salamu ya tatu na ni shukrani tu, ni kumshukuru Mungu ametupatia afya njema tangu tuanze siku ya kwanza kabisa ya juma na kufikia siku ya leo kilele. Mungu anazidi kuwa pamoja nasi, jina la Bwana litukuzwe na lipewe sifa.
Ase amina sana. Ase karibu tena katika makambi ya mwakani. Mungu akitujalia lakini.
Tuombe. Amina, amina.
Binamu, asante sana bro. Kuna lolote?
Asante. Binamu, unajua katika makambi haya kwaya zipo nyingi.
Yes.
Na uzuri wa makambi hususan katika kipindi cha miisho ya makambi waga ni fursa ya uimbaji.
Yes.
Nahisi wanakwaya wapo wengi. Naona kuna kwaya ile pale ya vijana, njoni, na wamependeza kwa kweli, ni vijana sijui kutoka njoni njoni njoni.
Njooni nyie mlovaa sare nyie, njooni, njooni, njooni.
Hawa nahisi ni wanaume tupo. Sasa sijui tunapata sauti ya kwanza kweli hapa.
Ila nimeona kama magitaa hapa.
Yani ni praise team. Wow, wonderful.
Praise team.
It is a praise team and yeah.
Tusogee huku tu jamani, tusogee huku. Alafu wamefanana na wewe. Ingia huko huko brother.
Okay, acha nikae huko huko. Mimi naimba sauti ya saba ya mwishoni mwishoni.
Okay. Okay. Okay, tusogee hapa tu. Kameramani wetu anatuambia. Okay, nyie mnaitwa kina nani?
Sisi ni kikundi Cha uimbaji tunaimba akapera.
Oh, wow.
Tunatoka shule moja inaitwa Nguliati Adventist Secondary School.
Hebu sogeeni huku sasa, maana tunataka tusikie kionjo hicho.
Hawa wanaimba kapela, eti kapela.
Akapela.
Kapela ndio yale mapera ambayo yana
Sio mapela, akapela. Pum, pa, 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 pam. Sogea hapa ili mic ishike yote, mjaribu kwanza hiyo nyimbo moja.
Okay, sogea sogea.
Tusogelee mic hapa. Sasa nani tunataka mtupe radha moja hivi. Binamu kaa hapo. Watu kaa hata hapa hapa.
Acha mimi nikae hapa.
Tukae hapa.
Hapa hapa, hapa hapa, ngoja nikuweke vizuri.
So, okay. Okay, kaa hapo hapo. Angalia, Sogeza huku. Okay. Mnakuja na wimbo gani sasa? Tuanze hapa tu kwa mtazamaji ajue kwamba tunakuja na wimbo gani.
Mbele yenu tunakuja na wimbo uitwao Machozi.
Machozi.
Machozi ya.
Okay. Tunaweza tukaanza sasa hapa. Nani anaanzisha? Sauti ya nne kwanza ni nani anyoshe mkono? Wow. Na wewe bro, sauti ya nne. Ya nne ni nani? Huyu. Ya kwanza ni nani? Okay, ya pili, ya tatu. Okay, tuanze sasa.
Machozi ya wenye dhambi yatakuwa,
Kama upo Mgolozi kwa chochote.
machozi ya wenye dhambi yatakuwa. 1 2 start.
Machozi ya wenye dhambi yatakuwa kama ya samaki atokapo majini analia, huwezi kujua, japo ni mengi lakini bado yanakwenda na maji. Ndivyo ilivyo siku ile ya mwisho. Machozi ya wenye dhambi yatakuwa kama ya samaki atokapo majini analia, huwezi kujua, japo ni mengi lakini bado yanakwenda na maji. Ndivyo ilivyo siku ile ya mwisho. Machozi ya wenye dhambi yatakuwa kama ya samaki atokapo majini analia, huwezi kujua, japo ni mengi lakini bado yanakwenda na maji. Ndivyo ilivyo siku ile ya mwisho.
Tendao maovu hukumu yaja
Watalia,
kwa sababu ndio walioshindwa, wamekataliwa
na Bwana.
Wale watendao maovu hukumu yaja
Watalia,
kwa sababu wamekataliwa
na Bwana. Machozi ya wenye dhambi yatakuwa kama ya samaki atokapo majini analia, huwezi kujua, japo ni mengi lakini bado yanakwenda na maji. Ndivyo ilivyo siku ile ya mwisho. Machozi ya wenye dhambi.
Oh, wow. Hebu unaweza ukakumbuka kidogo, hebu imba kidogo. Machozi ya dhambi
ya mwisho.
Umekalili mwisho. Mtazamaji, hawa ni vijana Praise Team kutoka katika shule ya sekondari Nguliati, na miongoni mwa shule hiyo ni ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo inamilikiwa na kanisa, si ndio? Mko kidato cha ngapi?
Wote hapa tuliopo hapa ni kidato cha 4.
Kidato cha 4. Okay, mlikuwepo katika asa ya hapa iliyofanyika Kusekwa? Wangapi walikuwepo? Tulikuwepo. Okay. Ila wengine hamkuwepo.
Hatukuwepo.
Okay, mna nyimbo ngapi?
Nyimbo ni nyingi tulizo nazo. Tuna nyimbo karibu kama 36.
Sasa tukianza kuimba hapa si mpaka jua litazama jamani.
Lakini kuna nyimbo ambazo zile pendwa ambazo tunapenda kuziimba.
Ambazo zinapendwa.
Zile ambazo tunapenda kuziimba. Sio ambazo zinapendwa, tunazopenda kuimba kama
Mnazopenda. Lakini ambazo zinabariki sana hata watu pia.
Yeah.
Okay. Hapa mmekuja Nguliati. Nguliati si ni mtaa mwingine?
Nguliati.
Okay, kwa hapa mmeamua kuja tu mtaimba baadaye, si ndio?
Yeah.
Natamani mkifika pale mtaimba wimbo gani?
Wimbo ambao
Mmeitwa hasa wanakuja jukwani hawa ni waimbaji wanaitwa Praise Team.
Praise Team kutoka Nguliati.
Nguliati. Nguliati.
Na MC wa huku wanatuja wanaita Kisukuma.
Nguliati.
Praise Team wanakuja kutoka Nguri
Ati. Okay, mnakuja na wimbo gani mkiambiwa mmeitwa sasa hapo mnatamani ubeti tu na chorus mtuimbie?
Wimbo ambao tukiitwa tunaweza tukaja tukaimba ni Mpandaji.
Mpandaji.
Yeah.
Hiyo
Mpandaji.
Natamani kuisikia. Hii mpandaji ni mpandaji.
Mpandaji sio mpanda baiskeli, mpandaji.
Hujajua anapanda nini.
Wewe sasa hatujui tunapanda.
Okay, hebu twende hapo. Twende ubeti mmoja na chorus.
Mpandaji alipanda mbegu njema shambani mwa Bwana, hakukawia. Adui naye kaja akapanda magugu, vyote vikaota pamoja. Mpandaji alipanda mbegu njema shambani mwa Bwana, hakukawia. Adui naye kaja akapanda magugu, vyote vikaota pamoja. Wasubiri, wasubiri, wasubiri nini? Siku Yesu akija utakuwa upande gani? Jiulize hivi leo, uwe ni ngano au magugu? Jiulize hivi leo.
Hebu ongeza tena kaubeti ka pili, maana nimezidi kubarikiwa tu.
Hii nyimbo nzuri, hii nyimbo nzuri.
Twende, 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 twende.
Wachelewa mpendwa, mda waisha, kwa nini usije kwake Mwokozi akusafishe dhambi zako we safi, akija atwende mbinguni. Wachelewa mpendwa, mda waisha, kwa nini usije kwake Mwokozi akusafishe dhambi zako we safi, akija atwende mbinguni. Wasubiri, wasubiri, wasubiri nini? Siku Yesu akija utakuwa upande gani? Leo uwe ni ngano au magugu? Jiulize hivi leo. Wasubiri, wasubiri, wasubiri nini? Siku Yesu akija utakuwa upande gani? Uwe ni ngano au magugu? Jiulize hivi leo.
Jiulize hivi leo.
Jiulize ni leo.
Wow, that's so amazing. Okay, ase jamani hongereni sana. Pengine sasa hapa tulikuwa tunahitimisha mtazamaji, yani hii ni moja ya kipindi cha Nyuma ya Kibweta. Nyuma ya Kibweta hii mtazamaji. Okay, makambi haya yamebarikiwa nini hasa? Tukianza na kaka kwako kaka. Sogea tu hapa. Mtazamaji akuone. Unaitwa nani?
Naitwa Alex Zablon.
Umebarikiwa nini na makambi haya? Japo umekuja kwa siku moja.
Nimebarikiwa kwa mibaraka mikubwa sana. Kuhusiana na mafundisho aliyotufundisha Pastor, nimefurahia sana.
Okay, brother hapo na wewe unaitwa nani na unaimba sauti ya ngapi?
Mi naitwa Razaki Hamisi, naimba sauti ya kwanza. Yes.
Hebu jaribu kale kanani. Ka kwanza hii ya mwisho tu.
Oh, mpendo wasubiri, mpendo wasubiri, mpendo wasubiri nini? Siku Yesu akija utakuwa upande gani? Jiulize huu hivi leo, uwe ni ngano au magugu? Jiulize hivi leo.
Unatamani kuwa nani hasa?
Tamani kuwa accountant maana nasoma business.
Okay. Makambi hayo umebarikiwa nini hasa?
Nimebarikiwa vitu vingi sana.
Viwili tu.
Viwili. Nimebarikiwa kuwa katika maisha tunatakiwa tumtegemee Mungu. Pasipo Mungu hatuwezi kubarikiwa. Yes.
Say, hongera sana brother. Okay, kaka hapo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Simon, sauti ya kwanza na ya tatu.
Sauti ya ngapi? Twende ya tatu. Hiyo hiyo aloimba hapa bwana mkubwa hapo.
Mtu Antony.
Ah.
Wasubiri, Wasubiri, wasubiri nini? Siku Yesu akija, utakuwa upande gani? Noa au magugu? Jiulize hivi leo.
I'm finisher.
Toka hapa.
Siku zote waga namaliza.
Wewe unamaliza.
That's why my name is I'm finisher.
You are finished, eh? Okay, brother, hapo unaitwa nani?
Naitwa Joshua Ezom.
Sauti ya nne.
Sauti ya nne na ya kwanza pia napendea kuimba sauti ya kwanza kuliko ya nne.
Twende ya nne, maana hamna hapa. Eti Priscilla apige ya nne. Ya nne. Tupe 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 hiyo hiyo nyimbo.
Wasubiri, wasubiri, wasubiri nini? Siku Yesu akija, utakuwa upande gani? Jiulize hivi leo, we ni ngano au magugu? Jiulize hivi leo.
Da, brother, unakulaga sahani ngapi za maharage pale?
Pale shuleni kama mbili hivi.
Mbili. Wa Messi ni nani hapa? Jamaa, hiyo pumzi vipi ase? Unaitolea wapi?
Ni mazoezi tu ninayoyafanya kwa sababu pia na mpango wa kuja kuwa mwimbaji. Kwa ni mazoezi ambayo najaribu jaribu kufanya, ndio maana kuwa na pumzi kiasi.
Okay. Umebarikiwa nini hasa na mikutano hii ya sikukuu ya vibanda?
Nimebarikiwa na uimbaji kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuwa mwimbaji. Kwa wanapokuwa naimba pale mimi nabarikiwa sana.
Kwaya ya Edeni imekubariki vipi hasa?
Kwanza wamenifundisha kitu. Ukiangalia mimi katika uimbaji wangu nimezoea kuimba pale shule. Ni mtu ambaye sijiamini kwenye uimbaji. Ila wao wanavyoimba imba pale unaona wanajiamini sana. Kwa wamenifundisha kitu kwamba ukijiamini pia unaimba vizuri. Sawa.
Okay. Asante sana. Kaka hapo unaitwa nani?
Naitwa Mpango Felician.
Wewe umebarikiwa nini hasa na sikukuu ya vibanda hii?
Katika siku ya leo nimebarikiwa na vitu vingi ikiwemo kukutana na wachungaji ambao tushaonana in the past. Yeah. Alafu kitu kingine nimebarikiwa sana kuona waimbaji wa Edeni wanavyoimba. Hawatumii nyimbo za kugandamizia, hawatumii audio in short. Wanatumia live performance.
Live.
Yeah.
Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu na ya kwanza.
Sauti ya tatu tayari tushaimba, naye ajaribu.
Asubili.
No, asubiri. Mpe mpe mpe.
Wasubili, wasubili, wasubili nini? Siku Yesu akija, utakuwa upande gani? Noa au magugu, jiulize hivi leo.
So amazing. Kwa nyie brother unaitwa nani hapo?
Kwa majina naitwa Ezra Ezekieli.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezra Ezekieli. Naitwa Ezra Ezekieli. Na
Umebarikiwa nini hasa na makambi haya?
katika makambi mimi nimebarikiwa na vitu vingi sana. Lakini mojawapo ni waimbaji pamoja na mafundisho ya leo aliyotufundisha hapo mchungaji amenibariki sana.
Asante sana, naona kama time linakata hivi. Brother hapo unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Samuel Alexander Maro. Katika kikundi naimba sauti ya kwanza, ya tatu na bass.
Inaonekana we ndiye kiongozi.
Ni mwalimu katika kikundi hiki. Yeah.
Asante sana, naona time letu inakata sana. Na mtazamaji, hapa nakutana na baadhi ya wachungaji. Tunatamani nao tutete nao mawili. Mchungaji, tunaweza kugeuka huko. Yaani sisi ni hapa popote ni kambi. Kwanza tuko na mkuu wa ATAPE hapa kanda ya Simiyu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Neno moja tu kwa mtazamaji, umebarikiwa nini hasa na mikutano hii ya sikukuu ya vibanda?
Kwa kweli kambi la Kidinda limevutia kwa uimbaji, lakini hata programu zake zilikuwa zimejipanga vizuri. Kwa hiyo nimebarikiwa sana kwa
Sana. Na vipi kuhusu maombi ya mchungaji?
maombi ya mchungaji Makunja. Ni kweli watu wamefurahiwa, wameombewa. Kwa kweli tutazamie muujiza.
Asante sana mzee.
Asante.
Na niko na mchungaji hapa aliyekuwa ni miongoni baadhi ya wachungaji wenza katika wahutubu katika makambi haya. Mchungaji, kwanza heshima yako, lakini pia vipi mibaraka ya makambi?
Mibaraka mingi sana katika makambi haya kwa sababu tumeona mkono wa Bwana. Katika makambi haya wengi wameombewa na wengi wameshuhudia kwamba wamepona, lakini kitu cha ajabu ni kwamba kumekuwepo na amani na utulivu katika kambi hili, Vijana tumekuwa na madarasa ya vijana, vijana tumewaombea wale ambao bado hawajapata wenzi wa maisha wapate wenzi wa maisha wazuri wacha Mungu. Lakini pia hata wale ambao wameoana wamefundishwa namna ya kuishi na wake zao na waume zao vizuri. Na katika miisho ya makambi haya tumeshuhudia wageni kutoka katika kona za mji huu wa Bariadi, wengi wamefurika na wameshuhudia makambi yamemalizika vizuri, japo tunamalizia jioni, lakini makambi yamekuwa ya baraka sana. Binafsi pia nimebarikiwa katika makambi haya kwa sababu nimeona mkono wa Bwana.
Naam, tuseme kwamba hili kambi limekuwa ni la kwanza mtaa wa Kidinda. Pengine umeona lina tofauti upi? Awali ilikuwa linaitwa mtaa wa Nguliati, lakini leo linaitwa mtaa wa Kidinda.
Nguliati.
Kwako umeliona lina tofauti upi?
Ya tofauti ni kwamba limekuwa ni kambi lenye mafanikio makubwa ukilinganisha kwamba kulikuwa na makanisa mengi, yamekuwa makanisa machache, lakini mahudhurio ni wamekuwa watu wengi sana kuliko ambavyo kulikuwa na makanisa mengi. Kwa hiyo ni tofauti hiyo kwamba yalipokuwa makanisa mengi hapakuwa na hali hivi, kama kwa sababu tumeungana na mchungaji husika wa eneo hili, makanisa yametengwa yakawa makanisa machache, lakini mahudhurio na wingi wa watu ni imezidi. Kwa hivyo ni tofauti hiyo. Lakini pia sadaka ya kambi ikiwa bado kukiwa na makanisa 14, sadaka ya kambi ilikuwa ni milioni 4. Lakini mwaka huu pamoja na kwamba mtaa umetengwa, kumekuwa na makanisa 7, lakini
Wamebaki pale pale.
sadaka ya kambi imekuwa ni milioni 5 na wametimiza na kuvuka. Haleluya.
Amina sana Bwana Maganiko, asante sana mchungaji. Maganiko, sasa tumalize hapa.
Yep.
Na mchungaji amesema amebarikiwa sana na mikutano.
Lakini
Lakini hapa tunakutana na
sitaki kuongea sana.
mzee shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari ya uzima?
Salama, habari za uzima?
Sisi tunamshukuru Mungu.
Za shukrani.
Tupo tulikuwa tunafunga hapa vipindi.
Sawa, mbarikiwe sana.
Pengine mzee umebarikiwa nini na mikutano hii ya sikukuu ya vibanda?
Mikutano hii nimebarikiwa sana neno la Mungu pamoja na huduma zote ambazo zinaendelea hapa.
Leo umefika mara ya kwanza na mlizoea kuwa linaitwa kwamba kambi la Nguliati, lakini leo mmelikuta kambi la Kidinda. Umeliona lina tofauti upi?
Kwa kweli mwaka huu limepita miaka mingine. Limekuwa na ubora kwanza, limekuwa na watu wengi. Limekuwa na mvuto kwa kweli mzuri.
Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Asante.
Wasalimieni nyumbani. Naam, hivi ndivyo tunavyokamilisha ibada ya sikukuu ya vibanda katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Kidinda, Bariadi. Na hili ndilo kambi la mwisho katika jimbo kuu la South Nyanza Conference ambalo imebeba takriban miezi mitatu kuanzia mwezi wa 6 tarehe 26 mwezi wa 6, lakini leo linahitimishwa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Bariadi. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeambatana nao kuja hapa Bariadi, na nakumbuka Bariadi tumekuja mara ya pili, tulianza Sima, lakini pia tukaja hapa Bariadi tena Sima, tukaenda Rwamgasa, lakini tukarudi tena hapa Bariadi, na hivi ndivyo ninavyohitimisha kabisa, ndio mwisho wa makambi haya katika mwaka 2021 katika jimbo la South Nyanza Conference. Asante sana mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeambatana nayo hapa kuja hapa, Blaza Maganiko, Blaza Charles, lakini dada Priscilla, asante sana kwa miongoni mwa timu hii, lakini bila kusahau timu nyingine kule, dada Esther kule ofisini Makuliga, timu nzima ya Star TV pale wachanganya picha, TX Production kule, asanteni sana kwa kuwa mnatuunganishia matangazo haya. Tukutane tena katika ungwe nyingine. Nadhani timu nzima tulikuwa tumejikita katika mikutano ya sikukuu ya vibanda. Sasa tutaingia katika vipindi sasa makanisani kule, mawasha mbalimbali, semina za neno la Mungu, majuma ya uamsho hayo mtazamaji, sabato za wageni hizo, uzinduzi, sabato za kawaida tu, ibada yoyote mtazamaji, we hakikisha tu na tutafuta mapema na sisi tunakuja kukamilisha kazi ya uinjilishaji. Sina la ziada. Hapa ndivyo washiriki wanatoka, wakihakikisha tu wanaenda kubarikiwa na mibaraka mingine ya kazi mwa siku 6 na siku ya 7 wanapumzika. Asante na kuwa na siku njema, tukutane tena katika sehemu nyingine. Kumbuka huu ni mwendelezo tu wa kutafuta vipindi, lakini pia kubarikiwa watu wengine ambao hawamjui Yesu Kristo. Asante na kuwa na siku njema.
Kutoka Bugema University. Tumeondoka hapa timu ya wachungaji.